Mvua kubwa yasababisha TRC kuendelea kusitisha usafiri wa treni. Huduma za usafiri wa treni kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Katavi, Kigoma, njia ya kaskazini kuelekea Tanga imeendelea kusitishwa ikielezwa miundombinu kuharibiwa vibaya na mvua zinazoendelea kunyesha. Taarifa ya shirika la reli Tanzania TRC imeeleza kuna uharibifu wa miundombinu ya reli ya kati stesheni ya Morogoro na Mazimbu, Manispaa na Msanga wilaya ya Kilosa Morogoro na Godegode Lugwe wilaya ya Mpwapwa Dodoma na eneo la Wami Ruvu Pwani na Mkalamo Tanga. Aidha, taarifa inaeleza kuwa wahandisi wa TRC wanaendelea na matengenezo ya maeneo yaliyoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha, na taarifa ya huduma ya kurejea itatolewa baada ya kukamilika kwa matengenezo ya miundombinu hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye huduma za usafiri wa treni kutoka mikoa ya Dar es Salaam kuelekea Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Katavi, Kigoma, njia ya kaskazini kuelekea Tanga imeendelea kusitishwa ikielezwa miundombinu kuharibiwa vibaya na mvua. Wafanyabiashara 28 wakamatwa kwa kuuza sukari kwa bei isiyo elekezi. Baada ya serikali kutoa mwongozo wa bei ya sukari nchini, wafanyabiashara 28 walioripotiwa kuuza bidhaa hiyo zaidi ya bei elekezi wamechukuliwa kwenda kutoa maelezo polisi na baadaye kuachiwa kwa dhamana. Mkuu wa wilaya ya Tunduru Julius Mtatiro amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya kutoa mawasiliano kwa wananchi kuwataka watoe taarifa kwa mamlaka pale wanapobaini wauzaji waliokiuka bei elekezi. Pia wafanyabiashara wote wametakiwa kuweka vibao vinavyoonyesha bei halali ya sukari. Alipoulizwa iwapo wafanyabiashara hao watafikishwa mahakamani, alisema sio busara kuwapeleka mahakamani mwanzoni, wametakiwa kurejea polisi baada ya siku kadhaa. Bei elekezi ni shilingi 2900 kwa shilingi 3200. Tangu serikali itangaze bei elekezi ya sukari nchini, wadau wengi wamekuwa wakilalamikia kuwa agizo hilo halifuatwi na hivyo kutoa wito kwa mamlaka kuchukua hatua zaidi. Ni taarifa kutoka huko Ruvuma. Hatimaye baada ya serikali kutoa mwongozo wa bei ya sukari nchini, wafanyabiashara 28 walioripotiwa kuuza bidhaa hiyo zaidi ya bei elekezi wamechukuliwa kwenda kutoa maelezo polisi na baadaye kuachiwa kwa dhamana. Serikali ya saini mikataba minne ya misaada wa zaidi ya shilingi trilioni 1.4. Tanzania na shirika la Global Fund la Marekani zimesaini mikataba minne ya misaada dola za Kimarekani milioni 606.9, zaidi ya shilingi trilioni 1.4 kwa ajili ya kupambana na ukimwi, kifua kikuu, malaria na uimarishaji wa mifumo ya afya hapa nchini. Akisaini mikataba hiyo kwa niaba ya serikali, waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba amesema miradi inayotekelezwa kupitia misaada Global Funds kuanzia Januari mwaka 2024 hadi Disemba mwaka 2026 itatekelezwa na sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa mujibu wa serikali, misaada hiyo itatekelezwa kwa miaka mitatu, ambapo mpaka sasa Tanzania imepokea misaada Julai mwaka 2012, Disemba mwaka 2014, Julai mwaka 2015, Disemba mwaka 2017, Januari mwaka 2018, Disemba mwaka 2022 na Januari mwaka 2021 na Disemba mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Tanzania na shirika la Global Fund la Marekani zimesaini mikataba minne ya misaada ya dola za Kimarekani milioni 600.6, zaidi ya shilingi trilioni 1.4 kwa ajili ya kupambana na ukimwi, kifua kikuu, malaria, uimarishaji wa mfumo wa afya.